Rizikia Media, karibu kwenye mazungumzo ya kipindi cha Safari Yangu. Kama ilivyo ada, tunapata nafasi ya kuzungumza na watu wengi wenye vitu mbalimbali, lakini pia nimepata nafasi ya kukutana na mtu ambaye tutakuwa na mazungumzo naye kufahamu alianzia wapi, yuko wapi, lakini pia anaelekea wapi. Naomba nikufahamu kwa jina lako.
Mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Prosper Jackson Mwakisyala. Hayo ndio majina yangu niliyopewa na wazazi wangu.
Jina lako linaonekana ni Mnyakyusa. Tusalimie basi Kinyakyusa.
Mugonile
Kwa hiyo tunajibuje hapo?
Ena.
Basi sawa. Mimi nawajibia watazamaji kwamba ni Ena. Na wewe ni mwimbaji wa Injili, nyimbo za Injili bila shaka.
Amen.
Umeanza kuimba lini?
Kiukweli mpenzi mtazamaji, mtangazaji, mimi ni mwimbaji wa siku nyingi kidogo, na sio tu kwamba kuimba binafsi, lakini pia nimekuwa nikiimba kwaya, lakini pia nimekuwa nikiimba vikundi vya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo ni mwimbaji ambaye nina historia ndefu kidogo, na nimeanza kwaya nikiwa mdogo kidogo, nikiwa mdogo ambapo sisi tunaita Sunday school. Kwa hiyo nimeanza kuimba Sunday school. Then nikaja kuimba kwaya moja iko Mbeya inaitwa Chemichemi Kwaya, ni kwaya ya vijana. Kwa mpaka sasa nilivyo hapa nimeimba kwaya nyingi. Pia ninaimba kwaya ya chuo kikuu cha Mkwawa University College of Education ya ile nasema ni USCF CCT Muse, ambayo tunaita Youth Alive Choir. Pia nimeimba na ndo naimba mpaka sasa, lakini pia naimba praise and worship, nyimbo za praise and worship team zote naimba. Yes.
Basi endelea kunywa juice wakati mimi naendelea kufikiria maswali ya kuuliza, lakini karibu. Kwa nini waimbaji wengi wakiimba kwenye kwaya huamua kuwa waimbaji binafsi?
Siwezi nikasema lakini kwa mtazamo wa kwangu naona kwamba uimbaji ni nguvu ambayo ipo ndani mwa mtu, kwa sababu mtu ndio anaweza kudetermine au anaweza kukilia namna yake ya kumsifu au kumtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Kuna waimbaji wengine ambao wanakuwa wanaimba na hana mategemeo wala kufikiria kwamba anaweza akawa mwimbaji binafsi. Lakini pia kuna mwimbaji mwingine anaweza akawa ni mwimbaji binafsi kwa sababu ya influence zake binafsi. Pengine kuna matamanio au anatamani tu kwamba pengine, kwa sababu unajua kuna waimbaji wengine siku hizi wanasema ni biashara. Unajua wanasema muziki ni biashara.
Hela muhimu mwanangu, hela muhimu kabisa.
Kwa hiyo kuna waimbaji wengi ambao wanakuwa na imba kwa sababu ya hiyo factor. Lakini kuna waimbaji wengine ambao inakuwa ni kazi ambayo Mungu mwenyewe ameitoa kwao. Kwa hiyo waimbaji tupo tofauti tofauti. Kwa hiyo ukimkuta mwimbaji mwingine ambaye ameingia kwenye huduma yake binafsi, sio kwa sababu yupo kwaya, kwa sababu Mungu ndio aliyemuita awe mwimbaji. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna waimbaji, sio kwamba waimbaji wengi tumetofautiana, ndio maana nimesema hapo mwanzo. Kuna mwimbaji mwingine anakuwa anaimba kwa sababu nini? Kwa sababu ya maslahi yake binafsi na sio maslahi ya kimungu. Lakini pia kuna mwimbaji mwingine anakuwa ni kazi ambayo Mungu mwenyewe amemuitia. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni explainable, yani hakielezeki, ni nguvu ambayo mtu mwenyewe anayo ndani ya moyo wake. Kama atategemea kuimba binafsi, ataimba binafsi kutokana na mazingira yeye mwenyewe aliyomzunguka. Sio kwamba ataimba kwa sababu labda ataimba kwa sababu anaimba kwaya au anafanyaje au ana kipaji. Hapana, kila mtu anaimba kutokana na factor ambazo zinamzunguka.
Mpaka saizi, mpaka wakati huu ambao tunapiga story hapa,
Yes. Ndio.
wewe binafsi nafahamu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Una albamu ngapi ambazo ziko tayari? Ni audio au ni video?
Kiukweli mimi Mimi binafsi sijaanza muda sana kuimba kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji binafsi. Mimi nimeanza mwaka 2016.
16, 17, 18, hii 19, sio muda mrefu. Hivi muda mrefu inaanzia miaka mingapi? Au mpaka wewe umeanza mwaka 2000 kuimba ndio unasema umeanza muda mrefu?
Unajua huduma ni safari ndefu. Kuna mwingine
Maana zaidi ya miaka 4 mwanangu unaimba afu unaniambia sio muda mrefu.
sio muda mrefu sana.
Inawezekana kweli?
Nimeanza mwaka 2016, lakini mwaka 2017 ndo nilitoa wimbo mmoja ambao ndio ulikuwa wimbo wa kwanza kabisa kutoa.
Unaukumbuka?
Unaitwa Natamani.
Tuimbie kidogo basi tusikie angalau. Kwa sababu au mpaka tuwe na kinanda tukupigie ile tune lile tutafute key.
Okay. Wimbo unaitwa Natamani.
Au kinywa juice mwanangu nasikia waimbaji mwenzake kuimba. Jikaze mwanangu, unajua hujafika katikati.
I say.
Kwa hiyo hebu jaribu kuimba kabla hujachachua na Niko.
Natamani nikae nyumbani mwako, natamani nikae nyumbani mwako, natamani nikae nyumbani mwako, natamani nikae nyumbani mwako.
Natamani nikae nyumbani mwako Bwana, natamani Bwana nikae nyumbani mwako, nyumbani mwako kuna uzima, nyumbani mwako kuna amani.
Ni nani alikuwa mtunzi wa huo wimbo? Ni wewe mwenyewe ulitungiwa mwanangu? Maana waimbaji mkianza, wako waimbaji ambao mnatungiwa nyimbo afu mnaletewa mashairi yashaandikwa, nyinyi kazi yenu kuimba sababu mna sauti. Lakini pia wako waimbaji ambao kazi yao ni kutunga na kuandika wenyewe.
I say, wimbo na historia ndefu kidogo. Kwa kweli mimi mwanzo nilipokuwa, kuna dadangu mmoja anaitwa dada Agnes Chitopela.
Kama ayala atamanivyo maji, ndivyo moyo wangu uishivyo.
Ni dada ambaye kiukweli ana mchango mkubwa sana kwenye huduma. Siwezi nikasema, ila yeye anajua siri na mimi namna tulivyoanza kufanya hii huduma of course. Na Mungu amkumbuke pale alipo, ingawa sasa hivi hatupo close sana kutokana na kwamba mimi niko chuo, yeye ana maisha mengine.
Wewe uko chuo afu yeye pia anapambana na maisha huko.
Lakini ana mchango mkubwa sana. Kwa mfano kama hii nyimbo tuliandika wote. Mimi nilitunga kiitikio, yeye akatunga baadhi ya zile verses na zile sehemu zingine.
Wewe akaimba chorus.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, ndo tukaandika hiyo nyimbo hiyo tukaifanya. Kwa kweli ikafanya vizuri sana. Baadaye tukaja tukaitolea video na director mmoja anaitwa Rizikia. Kwa hiyo tukafanya video kikweli na yenyewe ikatoka sana, watu wakaipata sana, watu wakaipokea vizuri. Baada ya hapo ndo tukawa tumeendelea kutoa nyimbo zingine. Tukatoa wimbo mmoja unaitwa Nitume, tukatoa wimbo mmoja unaitwa Uinuliwe, tukatoa na wimbo mwingine unaitwa Unaweza, lakini pia tukatoa na wimbo mmoja unaitwa Asante Bwana. Kwa ndo nyimbo zingine ambazo tukatoa naye. Lakini kwa kipindi ambacho kwa hichi ambacho tumekuwa hatupo pamoja, nimetoa nyimbo zingine ambazo kuna wimbo mmoja unaitwa Nina Haja Nawe, ni wimbo wa tenzi, lakini nimeimba kwa version mpya. Lakini pia nimetoa na wimbo
Hiyo version mpya ni zile ambazo wanaimba da au version mpya ambayo ile umeianzisha mwenyewe?
version mpya ni tuseme nimeimba wimbo huo wa tuseme Nina Haja Nawe, ni wimbo wa tenzi, lakini nimeimba kwa version nyingine, sio ile ambayo sio ile iliyozoeleka.
Ambao umeianzisha mwenyewe. Ni ipi umeimbaje hiyo version mpya?
Okay. Inasema nina haja nawe kila saa. I see. Kwa kweli
Sio kaanza kulia. Yaani unataja tu changamoto ambazo umekutana nazo maana Naweza akasema changamoto kashangaa mtu. Mimi namshangaa mwanangu fura niaibisha ujue. Mimi nakaa na kunywa juisi huko. Sambusa mimi nikimaliza hapa na mia pale. Sababu haiwezekani. Kula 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 mwanangu, kula kula kula. Hebu jiongeze, kunywa juisi, vuta juisi. Yaani vipindi interview kama hizi ukiitwa utakuwa uandae njaa. Kunywa juisi, acha kuvunga. Kunywa kwanza nitakuuliza maswali. Hapa haya sambusa hiyo, endelea kutafuna sambusa mimi ninapouliza swali sasa. Kwa sababu kwenye huduma yote ya uimbaji tunafahamu kunakuwa na changamoto nyingi. Mimi nataka unitajie changamoto ambazo umezipata wewe kama wewe kwenye huduma yako ya uimbaji.
Changamoto zipo, lakini jambo kubwa la kuzungumza ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupigania na kutuvusha kwenye zote changamoto. Changamoto ya kwanza of course, pengine sio kwangu tu, lakini hata kwa waimbaji wengi, ni changamoto ya uchumi. Najua waimbaji wengi wa nyimbo za Injili tunagubikwa na changamoto za kiuchumi.
Kwamba mnamtumikia Mungu asiye na hela au kiaje yani?
Hapana, simaanishi hivyo. Unajua kuna muda fulani ambapo pengine unatamani ufanye jambo ambalo ni la kiutumishi. I mean, unaweza labda pengine una wimbo ambao unatamani pengine urekodi, ufanye recording, lakini una fedha, unafanyaje? Basi inabidi ufikie sehemu ambapo utakapopata fedha ndio ufanyaje, urekodi ule wimbo. Sasa fikiria mlolongo ambao pengine kwa muda ambao uliopo, pia pengine unatamani ufanye video, unakuta una fedha, unahitaji fedha, una fedha, unafanyaje? Kwa ni changamoto. Lakini
Kwenye changamoto nyingi mwanangu kuna mafanikio pia. Hujapata mafanikio toka umeanza kuimba? Labda umenunua gari, umejenga nyumba, umeenda umelipa mahali labda ya kuolea huko.
I say, mi kwenye tuseme kwa changamoto, ndani ya changamoto ambazo nimezipitia, namshukuru Mungu of course, nimefikia hatua kadhaa. Kwanza kutokana na nyimbo ambazo nimeziimba mwenyewe, ambapo naweza pia nafikiri hapa naweza nikalisemea, ambapo tarehe 2 mwezi wa 6 tutakuwa na ibada ya uzinduzi wa nyimbo ya albamu hii ambayo sasa ndo tumekuwa tukifanya.
Unazindua mwenyewe, si ndio?
Nazindua mwenyewe, inaitwa Heshima na Enzi, ambayo tutaifanyia KKT Mkwawa, Lutheran Mkwawa, ambapo tutakuwa na waimbaji wengi wa nyimbo za Injili na kama vile Tukuswiga IM, lakini pia tutakuwa na Atul Kungi, lakini pia tutakuwa na Henrik Mluma, lakini pia tutakuwa na Lilian Shao, tutakuwa na Priscilla Mongi, tutakuwa na Youth Alive Choir, tutakuwa na Pizzicato The Gospel Tone, lakini pia tutakuwa na kwaya zingine nyingi nyingi nyingi.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu nimefikia hiyo hatua, tutakuwa na uzinduzi wa album. Lakini pia namshukuru Mungu nilifanikiwa kutokana na changamoto, lakini nilifanikiwa kutoa video ambayo video ni ya wimbo wa kwanza kabisa ambayo inaitwa Natamani, ambayo nimeusema hapo mwanzo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mimi ninavyotamani, natamani yani ufalme wa Mungu yani uhubiriwe kwa nguvu sana. Na anatamani ufalme wake na anatumia nguvu kubwa katika kutangaza ufalme wa kwake. Na mimi natamani yani ufalme wa Mungu yani utamalaki na yani utawale kwa nguvu sana, yani tupambane sana kufanya ufalme wa Mungu utawale, hasa kwa sisi vijana, kwa sababu vijana tuna changamoto kubwa hasa katika kumtafuta Mungu. Kwa hiyo mimi natamani sana ufalme wa Mungu, yani tutahubiri kwa nguvu zote.
Iwe kwa kutumia nyimbo, kwa kutumia nini, yani tutahubiri kwa nguvu zote mpaka watu wote wafahamu na watambue kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndo tamani, yani ndo ninachokitamani mimi kutoka ndani ya moyo wa kwangu.
Shukrani sana. Kwenye huo uzinduzi ambao utaufanya tarehe 2 mwezi wa 6, kuna kiingilio?
Yani kiingilio hakuna, ni free kabisa. Kwa watu wote wanakaribishwa sana, hakutakuwa na kiingilio chochote kabisa.
Kwenye kipindi cha safari yangu na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mkoa wa Iringa kwenye chuo cha hivi ni Mkwawa.
Mkwawa University College of Education Muse.
Hivi si ni tawi la Dar es Salaam kwa Iringa, si ndio?
Ndio, ndio.
Mwanangu na bahati tunasoma Dar tunaishi Iringa.
I see. Kikweli mimi kuna waimbaji wengi ambao natambua sana huduma zao na nazipenda sana. Lakini mwimbaji mimi ambaye binafsi yani ananipa, si unajua tena. I say Joel Lwaga, I say. Joel Lwaga.
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi.
Kiukweli mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo mahali hapa Rizikia Media. Kiukweli nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa sana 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 sana.
Rizikia Media Online TV hatuna budi kuwashukuru ndugu zetu kutoka Dorf Cafe ambao wako mkoani Iringa, Haruk. Mbele kidogo kuna bango lao kubwa kabisa ambalo unaliona hapo linatolea maelezo. Karibu sana kwa huduma bora za chakula pamoja na vinywaji. Mimi ni Dennis Kisitu kutoka Rizikia Media. Takia utazamaji mwema.